Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema. Allahumma amin. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea kukumbushana kwenye masala ya aqida ndani ya kitabu chetu Al-Usulu As-Sitta, misingi misita ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani. Ni lazima umma kuifahamu hii misingi na kuelewa jinsi gani watu watakavyoishi katika jamii hii ili waweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyotakikana, inavyostahili kumwabudu. Kitabu hicho Al-Usulu Sita, kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Msingi wa kwanza tumeumaliza bila shaka, ambao ulikuwa unazungumzia tauhid, ikhlas, kufanya kitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujiweka mbali na kinyume cha tauhidi ambacho ni shirki. Na hayo tumeyazungumza kwa marefu. Na hivi tunaingia kwenye nukta ambayo Sheikh kasema al-aslu athani, msingi wa pili. Msingi wa kwanza ambao ni lazima mwanadamu kuutambua na kuweka katika matendo ni ikhlas, kufanya vitu kwa kutaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka mbali na shirki. Ama msingi wa pili katika misingi misita ni pale ambapo Sheikh aliposema amara Allahu bilijtima'i fi ad-dini wan-nahyi 'ani tafarruqi fabayyana Allahu hadha bayanan shafiyan tafhamuhu al-awam. Huu ndio msingi wa pili, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha umoja katika dini. Allah ameamrisha watu wote wawe kitu kimoja. Waislamu wote lazima tuwe kitu kimoja. Wanahyi ani tafarruqi, Allah amekataza Waislamu kufarikiana umakundi umakundi. Kundi la shekhe fulani halimkubali kundi la shekhe fulani, inakuwa ni magomvi, chuki kati ya Waislamu, hawapatani. Fabayyana Allahu hadha bayanan shafia, Allah akabainisha hili jambo ubainifu uliokuwa wazi, tafahamuhu alawam, na ambao si wasomi haya wanayafahamu, na wale ambao si wasomi haya wanayafahamu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, Allah ametuamrisha tuwe kitu kimoja, akatukataza kufarikiana, na dalili zimejaa nyingi ndani ya Qur'ani ambazo zinakuja kusapoti huyu msingi. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote kwa ujumla kwenye kamba ya Allah na wala msifarikiane. Kamba ya Allah, baadhi ya wanazuoni wanatufasiria wakituambia alkitabu wa sunna, shikamaneni nyote kwenye kitabu na sunna na wala msifarikiane. Huyu shekhe anasema haya, mwingine shekhe anasema haya. Tunachohitajia sisi ni kitu gani? Sisi yote turudie kwenye Qur'ani na Sunna, ambaye atakayetupatia dalili huyo ndiye ambaye tutakayemfuata, huyo ndiye ambaye tutakayemfuata. Na ambaye ataleta porojo tu bila kuleta dalili, Huyo tutaachana naye, huyo tutaachana naye. Kwa hiyo Allah anatuamrisha sote tushikamane kwenye kitu kimoja. Kadhalika akasema Allah, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, msiwi kama wale ambao waliofarikiana wakakhtilafiana. Mila zilizotutangulia wasiokuwa Waislamu wamefarikiana wakawa makundi makundi tofauti. Ile kufarikiana kwao ikasababisha wao wakawa na makhtilafu, wakawa hawapatani. Anasema pia Allah, innal ladhina farraqa dinahum wa kanu shi'a, hakika wale ambao waliofarikiana, farraqu dinahum, wale ambao waliofarikisha dini yao, wakanu shi'a, wakawa makundi makundi. Tumeamrishwa kitabu na sunna, ila walikuja watu ambao wakakuwa makundi makundi tofauti, kundi fulani, kundi fulani, kundi fulani, kundi fulani. Anasema Allah, lasta minhum fi shay, wewe miongoni mwa hao si chochote, bimaana usijiungi nao. Ndio maana inabidi Muislamu utizame, leo pako makundi mengi sana, pako makundi mengi sana. Wewe tazama haya makundi yote, kundi ambalo linafuata kitabu na sunna kupitia ufahamu wa wema waliotutangulia ni kundi gani? Hilo ndio kundi la kushikamana nalo. Ama makundi yaliyosalia yote achana nayo. Lasta minhum fi shay'in, achana na hayo makundi yote kabisa. Inma amruhum ila Allah, hakika hayo makundi makundi yote ambayo yamekuja kujitokeza tokeza kama makundi makundi tofauti, jambo lao lipo kwa Allah. Allah ndiye atakayehukumu hiyo siku ya Kiyama. Kwa hiyo wewe chukua lile kundi la haki, ndilo kundi ambalo unastahili kufuata, ndilo kundi ambalo linakulazimu wewe kufuata. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din, an aqimu ad-din wala tatafarraqu fihi, kwamba shar'a lakum min ad-din, kakuwekeeni sheria katika dini yenu hii ya Uislamu. Ma wasa bihi Nuha, yale ambayo aliyemuhusia Nuhu, ile sheria ambayo aliyempatia Nuhu alayhi salam. Nabii Nuhu ndo mtume wa kwanza, hii ni maarufu. Walladhi auhaina ilaika, pamoja na yale ambayo tuliyokuteremshia wewe Muhammad. Wama wasaina bihi Ibrahim, pamoja na yale ambayo tuliyomteremshia Ibrahim na Musa na Isa. Hawa wote ni sheria gani waliopewa? An aqimu dina, kwamba waisimamishe dini, waisimamishe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tatafarraqu fihi, wala msifarikiani kwenye dini hiyo. Waislamu kuwa kitu kimoja. Ila masikitiko, leo tuko katika zama ambazo sisi ndio ambao tumeikhtilafiana, sisi ndio ambao tunakulana, sisi ndio ambao hatupendani. Na haya yote matatizo yake ni nini? Tumeacha kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, matokeo yake ndio hayo ambayo yanayotukuta. Kwa hiyo haijuzu Waislamu kufarikiana katika dini yao, bali ni lazima watu wote wawe kitu kimoja, wakusanyikie kwenye tauhid, kama jinsi alivyosema Allah, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika huyu umma wenu ni umma uliokuwa mmoja. Wa ana rabbukum fa'budu, wa ana rabbukum fa'buduni, na mimi ni Mola wenu mniabudu. Mola wetu ni mmoja, kitabu chetu ni kimoja, dini yetu ni moja, mtume wetu ni mmoja. Kwa nini tunakhtilafiana? Kwa nini tunazozana?
Haya yote yanatokana na nini? Watu wameingiliwa na falsafa, wameingiliwa na mantiki, vitu vya kutumia tumia akili, wakaacha sunna, wakafuata na akili, ikawa ni sababu ya wao kupotea. Nasi tunawaambia au tunawalingania warudi kwenye haki, warudi kwenye kitabu wa sunna. Hii ndio ilikuwa manhaji ya wema waliotutangulia. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, haijuzu kuikhtilafiana, haijuzu kugawanyika, haijuzu kuwa makundi makundi kwenye masala ya aqida, kwenye ibada, hata kwenye masala ya ahkamu ndani ya dini yetu. Halali, haramu, hivi vitu vyote hamna. Masala yanakuja, shekhe fulani anasema hiki ni haramu, shekhe mwingine kile kile kitu anasema hiki ni halali. Huyu amesema haramu, huyu akasema halali. Hizi ikhtilafu zote zinatoka wapi? Kuikhtilafiana bila shaka min tabi'ati albashar, ni katika maumbile ya mwanadamu. Kuikhtilafiana ni katika maumbile ya mwanadamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, hawatoacha kuikhtilafiana isipokuwa wale ambao waliorehemiwa na Mola wako. Kwa hiyo ikhtilafu zipo, maumbile ya kibinadamu yanakubali kuikhtilafiana. Wewe utaleta fikra, mimi sintokubaliana na fikra yako. Lakini al-ikhtilafu yuhsam, lakini ikhtilafu hii inakatwa, inamalizwa birujui ila alkitabu wa sunna, kwa kurejea kwenye kitabu na sunna. Shekhe fulani akisema hiki kitu ni halali, mwingine akasema hiki kitu ni haramu, zishakuwa ikhtilafu kitu kimoja ikhtilafu. Hii ikhtilafu tutaimaliza aje? Tufungue vitabu. Tufungue vitabu. Leta aya nilikupe aya, leta hadithi nikupe hadithi. Tumalize matatizo yetu. Tumalize ikhtilafu zetu. Lakini sio ndio hivyo gisi tunavyofanya leo. Leo anaweza akaja mtu msomi wa dini akasema hiki kitu ni haramu, kisha sema ni haramu, anakuja mwingine msomi anakwambia inajuzu, kisha anakwambia inajuzu, hakupi hata dalili, hakupi hata dalili. Mfano kidogo, mwaka 2015 nina mama yangu mdogo mdogo wa mama yangu amekuwa amejifungua kazaa yani. Alipozaa akanambia nataka mtoto wangu atolewe azana. Mimi nikamwambia kumtolea mtoto azana wakati amezaliwa ni bid'a. Nikamwambia kumtolea mtoto azana ni bid'a. Hadithi inayozungumzia kumtolea mtoto azana kwenye masikio na kukimu sala kwenye masikio, hadithi inayozungumzia kumtolea mtoto azana kwenye masikio, kwenye sikio la kulia na kukimu sala kwenye sikio la kuume ni hadithi ya uongo, imebuniwa buniwa tu ikatengenezwa ikapachikwa, ni hadithi ya uongo. Mimi nishamaliza hapo nikaondoka, na nishaambia hii hadithi ni ya uongo, mimi nikaenda. Akaja mwingine pia shekhe, na mstiri jina, hakuna haja ya kusema jina, akaulizwa Bwana Omar Qasim, kuna mtu alituambia kumtolea mtoto azana masikioni bida. Juu ya shekhe alikuja akasema ashatolewa azana. Wakamwambia na Omar Qasim tuambia kwamba ni bid'a, eti hiyo hadithi haiwagi ni ya uongo, ni hadithi dhaifu. Subhanallah. Yule shekhe majibu yake akasema hivi, hadithi iwe ya ukweli iwe ya uongo, mimi namtolea azana.
Iwe ya ukweli, iwe ya uongo, mimi namtolea zaka. Umeshamsikia mtu anakuambia maneno kama hayo, inatosheleza kuachana na maneno yake, hakupi dalili, bimaana anaenda kiukaidi. Kwa hiyo ikhtilafu zetu sisi kuzimaliza ni kurejea kwenye kitabu wa sunna. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kasema hivi. Kwa kweli ndugu zangu wa Kiislamu, wasomi wapo wengi, hili halipingiki katika jamii yetu au tuseme katika nchi yetu ya Burundi, wasomi wapo wengi, hatuna shaka na elimu zao, alhamdulillah wamesoma, hatuna shaka na elimu zao. Mashekhe wapo wengi, maduati wapo wengi, maustadhi wapo wengi, hatuna shaka na elimu zao. Lakini tatizo ni limoja, baadhi yao dunia imewatangulia au tumbo zao zimewashinda nguvu. Msomi anakwepesha haki kwa ajili ya maslahi yake yeye, labda atapata pesa, anakwepesha haki, labda kitu chenye anataka kufanya kikipinga, huenda hao watu walikuwa wanamkubali, wanaona kwamba ndio shekhe mkubwa, jina lake litakufa. Mtu anaamua kukwepesha haki, anafanya kosa. Au unakutana kweli tuna wasomi wamesoma mashallah, ila wengi wao wamekumbwa na ugonjwa fulani. Huyu ugonjwa umekumba wasomi wengi. Ugonjwa gani? Ugonjwa wa kutokufungua vitabu mpaka siku panatokea tatizo. Hautowasikia mashehe zetu wanafungua vitabu eti wako wanasoma masala fulani, ila wewe unafunguaga vitabu, leta masala ambayo yako kinyume na fatwa yao, wote watarudia vitabu, wote watarudi vitabu. Nakumbuka wakati Sheikh Yusuf Mahmud, Allah aturehemu sisi amrehemu naye pia, alipoleta masala ya kuhusu kusema kwamba kufunga Ijumamosi ni haramu. Sijui shekhe mwenye kurudia kitabu cha kipindi, sijui shekhe mwenye hakufunguaga vitabu hicho kipindi cha Sheikh Yusuf kuleta masala. Kila shekhe alifunguaga vitabu, kila shekhe alifunguaga kitabu. Kabla ya hapo mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi? Kwa hiyo maisha ndio yanatuma baadhi ya mashehe zetu hawafungui tena vitabu. Unamsikia shekhe akizungumza masala, ni msomi, hatuna shaka na elimu yake, akiwa unamsikiliza masala anavyozungumza, unaona kwamba shekhe haya masala hajayatendea haki, hajayapatia sawa sawa. Unakutana shekhe alibaki na ile kumbukumbu ya masomo amesomaga kwamba hiki kitu inajuzu, anabaki na ile kumbukumbu. Ukitaka kumchokonoa ingie ndani sana, anakwambia tosheka tu na hiyo bwana, inajuzu. Bas hapo ameshamaliza. Kumbe mashehe zetu, maduati zetu, maustadhi wetu, tunawaomba wajipe muda wa kurejea ndani ya vitabu. Wajipe angalau siku moja kwa wiki ya kufungua vitabu, siku moja kwa wiki, basi hata saa moja. Unakutana shekhe anaulizwa suala, shachukua simu anaingia kwa Ustaz Dr. Google. Shekhe anaandika suala pale, unasikia wanasema hivi na hivi na hivi. Shekhe, kitabu gani hicho? Ukimuuliza kitabu inakuwa tatizo. Unaona masala yako kwenye mtandao. Shekhe, nimuuliza kitabu. Wewe ingia kwenye Google utakuta. Google sio kitabu.
Google pana makafiri, Google pana mashia, Google makundi yote mazuri na mabaya yote yamejaa Google. Hawakukupa kitabu utajuaje kwamba ni vya ukweli hiyo vitu? Ndio maana turudi kwenye vitabu. Na kitu ambacho kilikuja kuwatia uvivu wasomi wetu, pana biblioteki moja ambayo inaitwa Maktabatu Shamila. Al-Maktabatu Ashamila, yani biblioteki iliyokusanya. Hii Maktabatu Shamila inakuwa ni CD unaiweka kwenye kompyuta yako, kisha una download vitabu zaidi ya 50,000, vyote vinakaa ndani ya kompyuta yako. Ukimuuliza shehe, anakaa tu pale na kompyuta yake, piga suala, anaandika pale, wanafikiri wanampatia majibu yote. Huu ni uvivu shehe, huu ni uvivu. Maktaba Tushamila ni ya wavivu, au maktaba Tushamila ni ya kujisaidiza, kama vile una haraka ndio unasema hiki kitu ninakihitajia kwa haraka haraka, unafungua maktaba Tushamila. Lakini uko na muda, maktaba Tushamila kusaidia nini? Google kusaidia nini? Sijui application zingine za simu unaandika tu unapewa majibu yote, kusaidia nini? Kaa chini, chukua kitabu, tafuta masala. Umekosa kitabu cha kwanza, chukua kitabu cha pili, tafuta. Katika kutafuta hautokosa kuogoteza hata mambo mengine ulikuwaga haujui. Lakini tumekusha tawaliwa na uzungu, tunakwenda vile vile gisi ulimwengu unavyokwenda, tunakuwa wavivu na uzembe. Tunakuwa wavivu na wazembe. Kwa hiyo wasomi wetu warudie nyuma, wajipe muda wa kufungua vitabu, watuletee chakula ambacho kimewiva vizuri. Tukipewa chakula ambacho kimewiva vizuri, tutakula na mashamsham na tutashiba hata vizuri na afya itakuwa njema. Lakini wakija bila kufanya bahthi, tutapewa chakula kibichi, matokeo yake tutakuja kuumwa nafsi zetu. Ndio utasikia kesho kesho kutwa fulani ni Shia, fulani ni Ibadhi, fulani ni Qadiani, fulani ni Sufi. Tatizo nini? Madhara ya maduati wetu kuto kurejea ndani ya vitabu. Kwa hiyo ndio maana Allah akatwambia, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Mkizozana kwenye jambo lolote, jambo lolote lile mkizozana, mlipeleke wapi? Farudduhu ila Allahi war rasul, lirejesheni kwa Allah na mtume wake. Tizameni Qur'ani inazungumza aje, sunna za mtume zinazungumza aje, mtamaliza matatizo. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kama mnamwamini Allah na mnaamini siku ya mwisho. Lakini leo sio hivyo. Leo mtu unatoa dalili, aya, unatoa hadithi, mtu wa kwanza ambaye anaanza kuipinga, anaanza kwenda kinyume na hiyo dalili, msomi mwenzako. Maamuma afanye nini sasa? Wewe msomi ukishaenda kinyume, maamuma afanye nini? Hiyo yote nini? Unaona tu la Sheikh Abdullah ametoa dalili, mimi nikikubali hili suala lenye Sheikh Abdullah ameanzisha, itaonekana Sheikh Abdullah anashinda elimu. Jamani, hii dalili wanatoa mielewa vibaya, wanaanza kumponda mwenzake. Kumbe Waislamu turejee ndani ya vitabu tupate kubainikiwa sawa sawa. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Mkiikhtilafiana, mkizozana kwenye jambo lolote, rudieni kwa Allah na mtume, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kwamba mnamwamini Allah na mnaamini siku ya mwisho. Ama ma yuqal, yale yanayosemwa sasa hizi zama zetu hizi, kullun yabqa ala madhhabihi, kila mtu abaki kwenye madhehebu yake. Na hii ndio kauli ambayo inatumikaga leo. Ukiikhtilafiana na mwenzako, unasikia mwenzako anakuambia kila mtu abaki na msimamo wake.
Hizo kauli, kila mtu abaki na msimamo wake. La, Allah hajatuambia hivyo. Allah ametuambia tufanye nini? Turudi kwa Allah na mtume. Allah hajatuambia kila mtu abaki na msimamo wake. Kila mtu arudie kwa Allah na mtume wake, sio kila mtu abaki na msimamo wake. Ndo hali zetu leo. Umeona kitu inajuzu. Mathalan mfano picha. Mimi naona picha ni haramu. Kisha wengine pia yanakwambia picha ni halali. Kisha baadaye unasikia kwambia kila mtu abaki na msimamo wake. Wewe baki na msimamo wako wa haramu na mimi nibaki na msimamo wangu wa halali basi. Tusigombane kwa ajili ya masala madogo. Kila mtu abaki na msimamo wake. Hapana. Tutafute haki. Mimi nikupe dalili zangu za kuonyesha kwamba ni haramu na wewe unipe dalili za kuonyesha kwamba sio haramu. Hapo tutafika kwenye malengo. Ila mimi ninakupa dalili, wewe unaanza sasa tunaona tukienda kiakili, la. Mimi nikupe dalili na wewe unipe dalili. So mimi nikupe dalili wewe uniletee akili. Hii ni katika misingi ya watu wa bid'a. Watu wa bid'a dalili kipingana na akili, wao wanachukua akili wanaacha dalili. Ndio maana wanapinga adhabu za kaburini kwa sababu gani? Akili haikubali kwamba kaburini pako adhabu. Eti kaburini mtu amekufa, wanakuta wa malaika, wanamuikaza, sijui anapigwa, ukienda kiakili au ukubali. Kwa hiyo tuvipinge hivyo vitu vyote. Kwa kuwa tumepingana na akili. La, hatuendi hivyo. Sisi tunaenda na dalili. Ad-dinu bin-naqli wa laysa bil-aqli wal-aqlu wasilatu lifahmi an-nusus. Dini inakwenda kwa dalili, haiendi kwa akili. Akili ni chombo cha kukusaidia kuielewa dalili. Lakini katika misingi ya watu wa bid'a, an-naqlu muqaddamun ala an-naqli. Al-aqlu muqaddamun ala an-naqli. Akili inatangulizwa kabla ya dalili. Na sisi ahlu sunna wal jamaa, an-naqlu muqaddamun ala al-aqli. Dalili inatangulizwa kabla ya akili. Haya masala kuzingatia vyema. Kwa hiyo kila mtu abaki na msimamo wake, kila mtu abaki na akida yake, kila mtu yuko huru kwenye fikra yake. Sio hivyo. Hauko huru kwenye fikra yako. Fikra yako ikikhalifu kitabu na sunna, hauko huru. Ndio maana Allah akatwambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Shikamaneni kwenye kamba ya Allah nyote kwa ujumla na wala msifarikiani. Ndio maana mmoja katika waimamu wetu wa ahli sunna wal jamaa, Imamu Abu Bakri ibn Abi Daudi As-Sijistani, kwenye kitabu chake Al-Manzumatul Haiya. Hichi kitabu kwa kweli na washauri wanafunzi wenzangu wajihimize sana kwa kukihifadhi. Kitabu kizuri sana. Anatambia tamassak bihablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyan la'allaka tuflih. Tamassak bihablillah wattabi'il huda. Shikamana na kamba ya Allah na ufate muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bimaana shikamana na kitabu na sunna. Wala taku bid'iyan, wala usiwi mzushi, la'allaka tuflih, ili upate kufaulu. Huu ndio msingi wa ahlu sunna wal jamaa. Tamasak bihablillahi wa tabi'il huda wala taku bid'iyan la'allaka tuflih. Shikamana na kitabu na sunna na wala usiwi mzushi ili upate kufaulu. Kwa hiyo Waislamu turejee kwa Allah, tukiikhtilafiana masala yoyote turudi kwenye kitabu na sunna. Ni lazima kwetu sisi masala yetu yote, ikhtilafu zetu zote tuzimwage kwenye kitabu na sunna, iwe aqida hata iwe masala ya kifiqhi. Unamsikia mtu anakuambia kwenye aqida tukiikhtilafiana hakuna ikhtilafu kwenye aqida, lazima sisi tuwe kitu kimoja. Lakini kwenye masala ya fiqhu ikhtilafu sawa, kila mtu na mtazamo wake kwenye masala ya fiqhu. La, sisi wote tumetoa fasi moja. Masala ya kifiqhi, masala ya ibada, kaifiyatu sala, Mtume katambia sallu kama raaitumuni usalli, salini kama jinsi Niona nikisali. Kumbe inabidi ikhtilafu zetu zote turudi kule. Wewe unasali unasoma bismillah kwa sauti, huyu anasali hasomi bismillah kwa sauti. Turudi sasa tutazame Qur'ani na Sunna vinatufundisha aje kuhusu bismillah kwa sauti ndani ya sala. Wewe unasali unaweka mikono umeifunga, mwingine anasali ameachilia mikono. Turudi tutizame Qur'ani na Sunna vinatufundisha aje katika kusali, tufanye aje mikono, tuifunge tuachilie. Haya ndio masala ambayo inabidi watu tuwe makini sana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di, na kuachieni vitu ambavyo au kitu ambacho mkishikamana nacho kamwe hamtopotea. Kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna yangu mimi. Hadithi amepokea Imam Malik kwenye Muwatta. Na kuacheni vitu ambavyo mkishikamana navyo hamtopotea, kitabu cha Allah na sunna. Na kuacheni vitu ambavyo mkishikamana navyo hamtopotea. Kinyume chake sasa, mkiachana navyo itakuwaje? Mtapotea. Mkishikamana navyo hamtopotea. Kinyume chake mkiachana navyo mtapotea. Kitabu Allah wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna zangu. Ukiacha kitabu cha Allah, taka ustaki utapotea tu. Ukiacha sunna za Mtume, taka ustaki utapotea tu. Kumbe ni lazima ushikamane na kitabu na sunna, weka kwenye matendo ili upate kufaulu. Naam. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, ikhtilafu si jambo lizuri. Ni jambo ambalo halitufai hata kidogo. Utasikia watu wakistadili na hadithi nasema ikhtilafu ummati rahma. Ikhtilafu katika umma wangu ni rehma. Hata Waswahili washaga tengeneza hii hadithi na wenyewe wanakuambia ikhtilafu za wanazuoni ni rehma kwetu. Na maamumu wa kawaida anaijuaga hii hadithi. Ikhtilafu za wanazuoni ni rehma kwetu sisi. Hii hadithi ikhtilafu ummati rahma au ikhtilafu ulama rahma, ikhtilafu za wanazuoni ni rehma. Hii hadithi haimo kwenye kitabu hata kimoja miongoni mwa vitabu vikubwa vya hadithi. Hii hadithi ikhtilafu za wanazuoni ni rehma haimo kwenye kitabu hata kimoja miongoni mwa vitabu vya hadithi, wala hata haina wapokezi, haijulikani wapokezi wake. Kwa hiyo Waislamu tuwe makini sana na yale ambayo tunayofanya. Allah anatuambia wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat, wala msiwi kama wale ambao waliofarikiana wakakhtilafiana baada ya kujiwa na ubainifu. Nyewe Waislamu mmejua na Qur'ani, mmejua na suna za Mtume, lakini maadhalika bado mnakhtilafiana, mnazozana, mnawekeana chuki, na ilhali nyote mnachukua kitu kimoja, mnachukua sehemu moja. Kumbe kuweni makini sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha yarda lakum thalatha, Allah anaridhia mambo matatu kwenu. Anaridhia mambo matatu kwenu. Jambo la kwanza ambalo Allah analipenda kuona mnalifanya, antaabuduhu wala tushiriku bihi shay'a, mumwabudu Allah na wala msimshirikishi na chochote. Wa anta'tasimu bihablillahi jami'a, na mshikamane kwenye kamba ya Allah nyote kwa ujumla, wala tafarraqu, na wala msifarikiane. Wa antunasihu man wallahu Allahu amrakum, na muanasihi wale ambao Allah alikuwekeeni waweze kutawala mambo yenu. Hadithi amepokea Imam Muslim. Allah anaridhia, anafurahishwa sana kuona mnamwabudu yeye peke yake bila kufanya shirki. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Allah anafurahia, anaridhia kukuoneni nyote mko kwenye swafa moja, nyote mnashikamana na kitabu na sunna. Allah anaridhia hilo jambo. Na jambo la tatu, Allah anaridhia akiwaona mnawanasihi wa viongozi wenu. Akiwaona mnawanasihi wa viongozi wenu. Tusidanganyane. Hapa tuulizaneni suala, na hili suala kila mmoja yuko na jibu ndani ya kifua chake. Tangu tuwe na akili. Tangu tuwe na akili. Nani ambaye ameshagafunga msafara akaenda kukomibwa na mfata kiongozi wa Waislamu, akaikaa wenyewe wawili akamwambia Sheikh, wewe ni kiongozi wangu na kukubali, lakini hili jambo lenye umefanya liko kinyume na mafunzo ya sheria yetu ya Uislamu. Tizama, Allah amesema hivi, Mtume amesema hivi, hapa umekhalifu. Kwa kweli turejee kwa Allah na mtume wake. Sheikh, hapa mmekosea. Sheikh, unasema nani ashakafanya hicho kitu? Nani ashakafanya hicho kitu? Hakuna. Bali kinyume chake sasa cha tunafanya, tunaikaa mgenge la kahawa. Basi ile komibwina nini? Kazi kuikalia tu anakula mali za Waislamu zenye kutoka nje. Una uhakika kama wamezila? Wallahi utasamba nao siku ya Kiyama. Utasamba nao siku ya Kiyama. Au unamsikia mtu anakuambia hivi, eti utaona watu wanajifanya ni mashehe. Hakuna wafidhuli kama hao mashehe. Hili neno mtu analitamka, alafu pale pale kwenye ligala unasikia mwenzake mmoja anajitokeza anasema, mimi najimpendeaga bwana Daud, anasemaga kweli kabisa. Unasikia siko na wachana mashehe, ndio mimi nampendeaga, haogopagi kitu. Wallahi, kitu kimoja ambacho watu hawatujui, ukisema hivi hakuna wadhulumati kama mashehe wetu hapa, si neno lidogo Waislamu, ni neno likubwa hili, neno lidogo. Hakuna wadhulumati kama mashehe. Siku ya Kiyama kila ambaye ni shekhe utasamba naye. Kama nchi yako ilikuwa na mashehe 1000, wote utasamba nao, uoneshe wewe mwenye alifanya dhulma ni nani. Alafu ukutane wote hawakufanya dhulma, utaadhibiwa. Zitachukuliwa thawabu zako wapewe wale uliowatuhumu dhulma. Thawabu zako zikiisha bado hawajamalizika, zitachukuliwa dhambi za wale upewe wewe. Kwa hiyo tuwe makini sana na ulimi wetu. Yale ambayo tunayazungumza tuwe makini sana. Leo duniani tunaona jambo la kawaida, lakini kesho mbele ya Allah ni jambo lizito sana. Kama ushakawahi kusikia mashehe ni wadhulumati, baki nalo rohoni, usilitowi ukaja kwa sababu ya kuadhibiwa siku ya Kiyama. Mtu kabisa anasikia anakuambia mimi siwezi nikatoa sadaka msikitini kwa sababu najua wale mashehe watazila. Sasa kwa nini wakizila watu waandikiwa thawabu? Huyu mwenye amesimama hapa mfano yuko anachangisha hiyo sadaka. Kisha baadaye msikiti wote mzima umemalizika, akachukua zile hela akaenda kuzila. Wewe mwenye umetoa hela yako hautoandikiwa thawabu mbele ya Allah. Sadaka umetoa, hautoandikiwa kama umetoa sadaka. Au juu yule imamu amekula zile hela, Allah atafika anaandika huyu ametoa hela, hela yake ikaliwa, kwa hiyo tunamwandikia kwamba hakutoa kitu. Ndio hivyo. Yeye kama amezila, wewe anakuhusu nini? We muache, kesho siku ya kiyama atajuana na Mola wake. Wewe umeshatoa chako, umetoa sadaka, umeshaandikiwa thawabu zako ziko pale pale. Kwa Waislamu tuwe makini sana na yale ambayo tunayazungumza. Haya mambo matatu Allah anayaridhia na anayapenda. Mahalu shahid penye sisi tuko tunakusudia ni hapo, wa anta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah anaridhia kuona watu mmeshikamana kwenye kitabu na sunna na wala msifarikiani. Waislamu msitengani. Tunaposema msitengani, hatujakwambia eti uende wewe kwa Shia umwambie au Shia ni mwenzangu amesema tusitengani, uende kwa Ibadhi, Ibadhi ni mwenzangu amesema Uende kwa sufi, sufi ni mwenzangu amesema tusitengani. La, msitengani maana yake wale ambao wanafuata kitabu na sunna msitengani. Ambaye atakayeacha kitabu na sunna huyo kisha jitenga mwenyewe. Lakini mwenye unajua yuko kwenye kitabu na sunna hapana kumtenga. Ambaye anashikilia kitabu na sunna sawa sawa, huyo usimtengi, bali muwalinganie na wale wengine warudi kwenye kitabu na sunna. Hayo ndio yanayotakikana. Haya, tunakwenda tunakumbusha wale ambao kuna kitabu tumesema baadhi ya nukta tutaenda tunaruka katika sharhu, kwa sababu tukisema tuchukue sharhu yote muda hautoturuhusu. Sheikh anasema hivi: wa inna ar-rujua ila kitabillahi yuzilu al-ahqada wa yuzilu al-asghan. Hakika kurudia kwenye kitabu cha Allah kunaondoa chuki ndani, kunaondoa vifundo ndani ya nafsi za watu na kunaondoa pia chuki ndani ya vifua vya watu. Mimi nikishakuona huyu mtu ni mtu wa sunna, ni lazima mimi nikupende. Ukiwa mtu wa sunna ni lazima mimi nikupende. Nikikuchukia na uko mtu wa sunna, hiyo ni alama ya unafiki. Ukimwona mtu anakuambia mimi ni mtu wa sunna kisha anamchukia mtu wa sunna, au hiyo ni katika alama ya unafiki. Mtu wa sunna lazima ampende mtu wa sunna. Fala ahada ya'taridu ala kitabillah, hakuna yote ambaye anaweza kupingana na kitabu cha Allah. Fa innaka indama taqulu liinsan, wakati utakapomwambia mwanadamu ta'al ila qawli al-imam al-fulani, njoo sikia kauli ya imamu fulani kisa anavyosema. Mtu unamwambia hakadha, mtume kasema hivi, yeye anakuambia Imamu Abu Hanifa amesema hivi. Mtu unamwambia mtume kasema hivi, yeye anakuambia mbona Sheikh Abu amesema hivi. Unamwambia mtume kasema hivi, yeye anakuambia mbona Sheikh Alisompo amesema hivi. Eta uko wapi wewe? Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Fuateni yale mlioshushiwa kutoka kwa Mola wenu na wala msifuati kinyume na Allah, mnawafuata wale vipenzi wenu. Ad-dinu qala Allah qala Rasul. Dini ni Allah kasema, mtume kasema. Mashehe zetu tunajisaidiza kauli zao ili kutaka kufahamu, wao wametushareheshea makusudio ya dalili ili tupate kufahamu. Lakini sio eti mtu anakupa dalili unakataa dalili kwa sababu tu shekhe fulani kasema. Hii sio katika mwenendo wetu. Huu ni katika mwenendo wa masufi. Huyu ni katika mwenendo wa masufi. Sufi ndio mwenye ukimwambia mtume kasema hivi, yeye anakuambia uona kwambia yule sufi maulidi ni bid'a kwa sababu ina hii, unasikia anakuambia uona washinda elimu mashekhe fulani, shekhe fulani, shekhe fulani, shekhe fulani, unawashinda elimu wewe, walikuwa wajui hadithi, walikuwa wana elimu zaidi yako. Dini sio ushabiki, dini sio timu, sio mechi. Dini ni qala Allahu qala Rasul, Allah kasema, mtume kasema, basi. Hamna kumwambia sheikh fulani kasema, sheikh fulani kasema, la. Turudi kwa Allah na mtume. Ndio maana Imamu Sheikh Fauzan anasharehesha, anatuambia mtu anakuambia eti yale njoo kwenye kauli ya imamu fulani au ila alimi fulani au kauli ya Sheikh fulani, la yaqtani'u, hatosheki, hakinaiki, yani hawezi kumkenaisha mtu kwa hilo. Sawa? Lakini lau qulta la, lakini ukimwambia mwanadamu Muislamu ambaye yuko kwenye haki, taala ila kitabillah, njoo kwenye Qur'ani nikupe dalili, wa ila sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, nikupe na dalili kwenye maneno ya mtume. Fa in kana fihi imanun, ikiwa ni mtu ambaye yuko na imani kweli kweli, fa huwa yaqtani'u wa yarji', atakenaika na atarudia kwenye haki. Atakwambia ni kweli, Allah amesema, mtume amesema, Kweli nimekosea, tuombeane dua. Japo kweli amefanya kosa, lakini unasikia hakaidiki, anakwambia kweli nimekosea, tuombeane dua, Allah atupe mwisho mwema. Huyo unasikia mashallah, alhamdulillah. Lakini mwingine unamwambia mtume kasema hivi, unasikia anakwambia wewe dalili unaielewa kumshinda imamu fulani, mbona imamu fulani amesema hiki kitu inajuzu? Anta aqulu laka qala ar-rasul wa anta taqulu qala fulan. Mimi nakwambia mtume kasema, naona kutoka kuniambia sheikh fulani kasema. Sheikh fulani sio dalili. Kauli ya sheikh sio dalili. Hakuna fasi mtume alitambia eti na kuachieni vitu viwili, kitabu Allahi wa qaula shaykhin, na kuachieni kitabu cha Allah na kauli ya shekhe. Hakuna, bal kitabu Allah wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna yao. Hii ndio dini, hii ndio dini. Watu tushikamane kwenye kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala, Allah anasema inma kana qawla almu'minina, kwa hakika kauli ya waaminifu imekuwa idha du'u ila Allahi wa rasulihi, wanapoitwa kwa Allah na mtume wake. Unapomwambia mtu Allah kasema hivi, mtume kasema hivi, mtume katufundisha tufanye hivi, waaminifu wanapoambiwa hivyo kauli yao ni kusema nini? Wanapowaita kwa Allah na mtume, liyahkuma bainahum, ili wapate kuhukumiwa baina yao. Ewana, sasa mimi na wewe tumezozana ndugu yangu, pametokea ikhtilafu kidogo kati yangu mimi na wewe, turudie kwa Allah. Allah anazungumza aje kuhusikana na masala yetu? Mtume anazungumza aje kuhusikana na masala yetu? Ikiwa ni waaminifu wa kweli, ni watu wa sunna wa kweli, majibu yao yatakuwa hivi: ayaqulu, majibu yao watasema sami'na wa ata'na, tumesikia na tunaweka kwenye matendo. Sio sami'na wa asaina, tumesikia lakini sisi hatufuati, sisi tuko kwa shekhe wetu. La, sio hivyo. Waaminifu wa kweli ni sami'na wa ata'na, tumesikia na tunaweka kwenye matendo, au tumesikia pia tunamwomba Allah tuwafikishe kuweza kuweka katika matendo. Hawa ndio waaminifu wa kweli. Sio mtu anakaidika, unasikia yule kijana mkosefu wa adabu, unasikia mtu yenyewe anasema yuko anatutukana hapo, ukimuuliza tusi gani lenye amesema, anakuja kutambia eti watu wenye kufanya hivi wako na dhambi. Sasa mtu kukwambia kama ulifanya dhambi ni tusi amekutukana? Ni tusi gani? Waaminifu wa kweli wakirejeshwa kwa Allah na mtume wake wanasema sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Allah anasema hao ndio ambao waliofaulu. Jambo umelifanya, umeambiwa hichi kitu unafanya, unajua kwamba ni makosa, hiki kitu ni haramu. Ndiyo, kwa kweli ubinadamu umetutawala, tuombeane dua Allah atuongoze. Basi maneno mazuri yasiyokuwa ya ukaidi. Lakini mwingine unamwambia jibu linakuja, na mashehe waliokutangulia wameshindwa, wewe mtoto wa juzi juzi umezaliwa tuko tunakuona, ndio utaweza? Ndio utaweza? Tatizo. Kwa hiyo Waislamu, turudi kwa Allah na Mtume Muhammad. Hii ndio dini yetu. Hii ndio dini yetu. Tuache ushabiki. Hapana kuona kwa kuwa wewe unampenda labda Abu Azizi, na huyu kijana anatoaga mawaidha, mimi ninampendaga, chochote chenye atasema mimi kwangu ndio hicho hicho. Hapana. Mimi sio dini, mimi sio dalili, mimi ni mwanadamu, naweza nikakosea. Dini ni Allah kasema, mtume kasema. Hiyo ndio dini yetu sisi. Sio eti Abu Azizi kasema, Sheikh Misigaro kasema, Sheikh Abdullahi kasema, Sheikh Alisombo kasema, Sheikh nani kasema. La. Dini ni Allah kasema, mtume kasema. Hiyo ndio dini yetu sisi. Kwa hiyo turudi kwa Allah na mtume wake. Akaendelea kusema Sheikh, hadha qaulul mu'minin, hii ndio kauli ya waaminifu, tumesikia na tunatii. Ammal munafiqun, Wanafiki sasa, in kana alhaqqu lahum, ikiwa wenyewe ndio wako kwenye haki, ja'u mudhi'inin, wanakuja ni wanyenyekevu wa hali ya juu, wanakuja ni wanyenyekevu wa hali ya juu. Wa in kana alhaqqu alaihim, ikiwa haki inawaponda wao, tawallaw wa a'radu, wanageuka kukengeuka na wanapuuza. Mtu wa haki ukimwambia Allah kasema hivi, mtume kasema hivi, utasikia anakwambia tumesikia, tuombeane dua tu, Allah tuongoze kwenye haki. Ndio mtu wa haki huyo. Ama mtu wa batili sasa, mtu wa batili ikiwa yeye ndio yuko kwenye sheria, ewa unaweza kuwa uko hapa msikitini unatoa darasa msikitini umecha, unasikia anapandisha tu mkono juu, Sheikh, hiki kitu umefanya, uone kama unatukosea sisi maamuma. Sheikh anakwambia ndio, ni kosa nakubali nimekosea. Kwa nini unakosea? Anakupiga na aya, lima taquluna ma la tafa'alun, kwa nini mnasema msioyatenda, mnatudhulumu. Kwa sababu ndiko kwenye haki. Siku sasa na wote kama mbele ukasema jamani, hili kosa ni haramu, Allah anasema hivi na hivi. Nasikia kusifu wake adabu, anaenda kumsemea kwenye mimbar kwa tu ile siku mimi nimefanya hivi. Kubali. Japo litakugonga ndani ya nafsi, kubaliana nalo. Kubaliana nalo. Kwa Sheikh anasema wanafika wanapinga. Fala yasa'u almu'minina an yabqaw ala ikhtilafihim fi jami' ikhtilafat. Haifai waislamu waaminifu kubakia kwenye ikhtilafu kwenye mambo yote. Lazima turudi kwa Allah. La fil usuli, sawa iwe kwenye masala ya aqida, wala fil furu'i, hata kwenye masala ya fiqh. Kuna mtu masala ya fiqh unamwambia la, haya masala kwa kweli misioni, inabidi watu wasifanye hivi kwa sababu hii na hii, mtume kasema hivi. Wallahi msomi kabisa anakwambia si masala ya fiqh, fiqh ni pana sana, ikhtilafu zipo. Ukisema kwamba mimi nimekosea, kwa hiyo Imam Shafi amekosea. Kwani Imam Shafi aweza akakosea? Imam Shafi aweza akakosea? Acha Imam Shafi, masahaba wenyewe pekee hawakosei. Masahaba hawakosei. Hawakosea. Ni mara ngapi Umar alitoa hukumu, Ali radhiallahu anhu anamuonesha Umar ufanye hivi na hivi na hivi, Umar anabadilisha msimamo. Zimejaa sehemu nyingi sana. Acha sasa kuja kusema eti kwa hiyo Sheikh fulani amekosea, si ni mwanadamu? Naye pia anakosea. Naye pia anakosea. Anaweza akatoa fatwa akawa amekosea kwenye fatwa yake. Na ni Sheikh. Anaweza akawa ni imam, mfano Imam Shafi akatoa fatwa akawa amekosea kwenye fatwa yake. Akawa ni Imam Nawawi akatoa fatwa akawa amekosea kwenye fatwa yake. Hilo ni jambo la kawaida. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema idha hakama al-hakimu, idha ijtahada al-mujtahid, na idha ijtahada al-mujtahid fa asaba falahu ajrani wa idha ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid, au kama qala Rasulullah. Msomi akifanya jitihada kwenye masala ya dini akapatia, ana malipo mara mbili. Akifanya ijtihada akakosea, ana ujira umoja, ujira wa jitihada. Kwa hiyo mtume mwenyewe kwenye maneno yake anatuonyesha kwamba vile msomi anafanya nini? Msomi anafanya nini? Anakosea. Mtu anakuambia mimi shekhe wangu hakoseagi. Yeye nani? Yeye nani hajakosea? Hakuna asiyekosea. Kulluha tuhsamu bilkitabi wa sunna. Hizi ikhtilafu zote zinamalizwa kwa kurejeshwa kwenye kitabu na sunna. Wa idha lam yatabayan ad-dalil, ikiwa kama dalili haipo wazi, maa ahadi almujtahidin, mmoja kati ya wasomi dalili haikumbainikia. Kuna wakati msomi anajitahidi lakini hakupata dalili, maadamu amekosa dalili akasema sina dalili haya masala, lakini naona kwamba ni kadha wa kadha wa kadha. Wasara la murajjiha liqawli ahadihim ala al-akhar, kila mmoja akawa hakuleta dalili, bima Hautakuja kusema kwamba kauli ya Sheikh Ali Sompwe ina nguvu kuliko kauli ya Sheikh Misigaro na wote hawakuleta dalili. La. Fa fi hadhihi alhala, kwenye hali kama hii, la yunkaru ala man akhadha biqawli imamin muayyan. Kwenye hii hali hakuna tatizo, utachagua kauli ya shekhe mmoja katika wa mashekhe wawili ndio ufuate. Lakini ikiwa mmoja ataleta dalili, mwingine hakuleta dalili, fata ule wa dalili, sio khiari, lazima fata mwenye ameleta ushahidi. Mwenye alikupa aya na hadithi ndio ufuate. Mwenye akukupa aya na hadithi huyo achana nayo. Na ndio maana utakutana kauli wanazoona wanasema la inkara fi masaili al-ijtihad. Hakuna kukemeana katika masala ya ijtihad, ni wakati wote hawakuleta dalili. Akaendelea kusema Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanahana an nakuna kalladhina tafarraqu wakhtalafu qablana fahalaku, tumekatazwa tusiwi kama wale waliofarikiana na wakakhtilafiana kabla yetu, matokeo yao ni nini? Wakaangamia. Kwa na sisi tukifarikiana, tukikhtilafiana, tutaangamia. Na moja miongoni mwa dalili za kuangamia ni zipi? Leo tunashindwa nguvu na wasiokuwa Waislamu. Utaona watu wanakurupuka, wanatoka pa kutoka huko, kama ni krize imempiga anakuja. Waislamu tuko hapa Burundi katika nchi ya kikafiri. Haijuzu kuishi katika nchi ya kikafiri. Lazima twende kwenye nchi ya Kiislamu tukasimamishe jihadi. Lazima shahada isimame sawa sawa. Huyu ni krize imeshampiga huyu. Amekaa tafakari kwenye jihadi, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wakipigana, Waislamu wakiwashinda wale makafiri, kuna mali zenye Waislamu watachukua kule kwenye jihadi. Ile mali Waislamu wakichukua inabidi tutaigawa. Kumbe inabidi niende nikaanzishe fikra za jihadi ili nipate ile mali. Krize imemsambua, mpe udhuru tu huyu. Hiyo ni krize kabisa, na njaa imempiga akaamua aanzishe fikra za jihadi. Eti twende tukaishi kwenye nchi ya Kiislamu. Muulize sasa, hiyo nchi ya Kiislamu nataka kwenda kuishi ni nchi gani? Eti Kongo. Burundi tunajua dini kuishinda Kongo. Burundi tuna Uislamu kushinda Kongo. Burundi kuna imani kuliko Kongo. Kongo kuna ukafiri kuliko Burundi. Alafu eti tunaenda kwenye nchi ya Kiislamu, tunatoka kwenye daulatul kufru tunaenda kwenye daulatul Islam. Daulatul Islam iko wapi? Kongo. Acha ujinga wewe. Wewe ni ujinga kabisa. Kwa hiyo watu tukirudi huku tukapendana tukawa kitu kimoja, bila shaka tutakuwa na nguvu. Na ndio maana Allah akasema fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika la yu'minuna, Allah anaapa kamwe hawatoamini hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe Muhammad kuwa jaji katika matatizo yao, fima shajara bainahum, kwa yale magomvi yaliyotokea baina yao. Wakishakufanya wewe kuwa jaji, mimi na watu tumehtilafiana, tukarudi mtume kasema hivi, tukamweka mtume ndo awe jaji baina yangu mimi na wewe. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha pasiwi nongwa katika nafsi zao. Mtume ndo amesema hivyo, basi mimi nakubali, mpeni sheria ndugu yangu, kwa kuwa mtume ndo kahukumu hivyo, bimaana ndugu yangu kanishinda mimi, haki iko kwake, alhamdulillah, mpeni sheria kwa roho safi, nimeridhia. La yajidu fi anfusihim haraj, pasipatikani nongwa ndani ya vifua vyao, mimma qadaita, kwa yale uliohukumu, wa yusallimu taslima, na wajisalimishe msalimisho. Amin, nakubali, mtume ndo amehukumu hivyo, basi nakubali, mpeni, mpeni, ni haki yake. Unajisalimisha. Hivyo ndivyo dalili inavyosema. Basi Waislamu ndio nimekosea, ndugu yangu ndio amepatia. Ila nani sasa? Shekhe anakubalika msikitini, labda kuduze Cibitoke, msikiti wote mzima mnamwamini. Afika anakaa mbele za watu anasema masala fulani nimekosea, shekhe fulani ndio amepatia. Nani? Nani?
Hapa inahitaji juhudi ya hali ya juu. Inahitaji juhudi ya hali ya juu. Mimi kama mimi sijawahi kumsikia shekhe kwa kwenye mimbara akasema haya masala mimi nimeyakosea, fulani ndo amepatia. Mimi sijawahi kumsikia, labda mimi nimeshawahi kumsikia, ila mimi bado. Anaona nikisema mimi nimekosea ni tatizo. Afadhali akujaga abadilishe mfumo. Siku fulani amsemaga kitu fulani, siku nyingine anakuja anasema kauli kinyume na ile kauli. Maamuma mmoja akimwambia Sheikh, kuna wakati uliwahi kutuambia hivi na hivi, na ni ukweli ndio kisa aliwahi kusema. Ila akikubali kama ndio kisa amesemaga, tatizo. Anakuja na lugha nyingine. Lugha gani? Umenisikiaga vibaya. Yaani anakutupa yuko kosa wewe. Sheikh, kubali tu kama umekosea. Oh, kweli ile mwanzo nimesemaga hivi, lakini baada ya kufungua vitabu nimebainikiwa kwamba ni hivi, nimebadilisha msimamo, kazi ndogo. Lakini anakutupa wewe maamuma kosa, umenisikiaga vibaya, sijawahi kusema hivyo. Anauliza Waislamu msikitini, jamani, nimewahi kusema hivi? Msikiti mzima kimya. Unakuta sasa pako mwenye anampendaga ule shekhe. Wanasema shekhe hakusemaga hivyo. Nakumbuka nilikuaga kusemaga hivyo. Nimesemaga aje? Jibu halitotoka. Ila huyu mwenye amehakikisha anaambiwa umenisikiaga vibaya. Kisha shekhe anaendelea anatoa darsa. Huyu mwenye alimkumbusha shekhe chenye amefanyaga, inatokea tu bahati mbaya labda anatazama kwenye simu namsikia shekhe, unaona? Niko nazungumza huko natazama simu, baadaye utaje msemewe ya uongo. Ya ndio hali ya jamii yetu ya leo. Allah atuongoze kwenye haki. Sheikh akasema wa dhakara annahu amara almuslimina bilijtima' ad-din wa nahahum an tafarruq fihi. Allah akataja kwamba vile aliamrisha Waislamu wawe kitu kimoja ndani ya dini na akawakataza Waislamu kutengana. Na haya tumeyatanguliza dalili zake hapo kabla. Wayaziduhu wuduha ma waradat bihi sunnatu min al-ajabi al-ujabi fi dhalika. Ndani ya Qur'ani Allah katuamrisha tuwe kitu kimoja, tushikamane sote tuwe kitu kimoja, na inazidisha ubainifu wa jambo la kuwa kitu kimoja kwa yale yaliyothibiti ndani ya sunna au ndani ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa jambo la kusikitisha. Sasa Qur'ani inatulazimisha tuwe kitu kimoja, ila sasa cha kustaajabisha na sunna pia inakuja kukazia watu kuwa kitu kimoja, lakini na hayo yote watu bado hatujawa kitu kimoja, tungaliki tunakhtilafiana, tungaliki tunazozana, tungaliki tunatengana. Anasema Sheikh Fauzani, naam, thabata an Rasulillahi sallallahu thabata an Rasul sallallahu alayhi wasallam min al-ahadithi ma yahuthu ala al-ijtima'i wa yanha 'an at-tafarruq wal-ikhtilaf. Zimethibiti dalili ambazo zinakuja kutuhimiza watu kuwa kitu kimoja na zinakuja kutukataza watu kutengana na kuikhtilafiana. Mfano hadithi inayosema fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Hadithi imepokea Imam Ahmad na Ibn Majah na wengineo. Watakaoishi miongoni mwenu baada yangu mimi, Mtume anaambia masahaba, miongoni mwenu watakaoishi baada yangu mimi wataona ikhtilafu zilizokuwa nyingi. Na ndio leo pana ikhtilafu za kufa mtu. Pana ikhtilafu za kufa mtu. Pana wakati naikaga nachukua kitabu ninasoma, nikisoma tu hivi kidogo, masala ya kwanza nasikia ikhtalafa ulama. Ukisoma tu kidogo ikhtalafa ulama. Kila kitu ikhtalafa, kila kitu ikhtalafa. Ikhtilafu ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Dawa ya ikhtilafu ni kitu gani? Dawa ya kumaliza hizi ikhtilafu ni kitu gani? Dawa ni moja. Fa'alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu. Tukishikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama hatutopotea. Wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, Na sunna ya wale waimamu waliokuja baada ya mtume. Sunna ya wale waimamu waliokuja baada ya mtume, mwenendo wao. Sasa tazama leo, mtume hakufanya maulidi, maimamu walikuja baada ya mtume hawakufanya maulidi. Anakuja mtu anakwambia asiyefanya maulidi hampendi mtume. Maana yake moja kwa moja kiakili, wale waimamu walikuja baada ya mtume inakuwaje? Hawampendi mtume. Na ukisema hivyo tunakwambia kwamba umeshawavulia heshima masahaba. Na ukiwavulia heshima masahaba wewe katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo tuwe makini sana na mambo ambayo tunakwenda tunayatenda sisi wenyewe. Thumma sara al-amru ila anna al-iftiraqa fi usuli ad-din wa furu'ihi huwa al-ilm wal-fiqh fi ad-din. Ikhtilafu zimepatikana kwa wingi mpaka mambo yakakuja kufikia kwamba kufarikiana katika masala ya dini, bimaana kwenye masala ya aqida na kwenye masala sio kwa ya aqida, ikhtilafu kutokana na wingi wa ikhtilafu hizi, ikhtilafu na huyu mgawanyiko imeenda kuwa ndiyo ilmu na fiqhu ndani ya dini. Ilmu na fiqhu ndani ya dini. Huko msikitini unamwambia, unazungumza masala, unaambia maamuma haya masala ni haram kwa ushahidi Allah amesema hivi, Mtume amesema hivi. Ushatoa aya na hadithi. Wallahi maamuma tu mmoja tu anajitokeza, Sheikh, na suala Sheikh. Haya, karibu. Umetuambia haya masala ni haram, ukatoa dalili aya na hadithi, lakini nilikuwa nataka kuulizia, hakuna ikhtilafu? Hakuna ikhtilafu? Wanazuoni hapo hakuna fikra tofauti tofauti hapo katika wasomi? Msi ndio wasomi, mtuambie ikhtilafu na kuhusu hiyo ikhtilafu na kuhusu. Unakutana mwanafunzi talib ilm ndio bado angaliki anaanza kusoma, anachukua kitabu ambacho kinazungumzia makhtilafu tu, madhehebu fulani amesema hivi, madhehebu fulani amesema hivi, madhehebu fulani amesema hivi. Anakuja akamwambia Sheikh, nataka unifundishe hichi kitabu. Unamtizama, unamuuliza, ushasoma vitabu vingapi vya Kiarabu? Anakutajia vitabu viwili. Kwenye grama umeshasoma vitabu vingapi? Anataja kitabu kimoja. Kwenye swarfu, swarfu sijasoma. Balagha sijasoma. Hiki kinakuhusu. Kinakuhusu nini hichi kitabu? Matulabu ilmi, wanafunzi wengi hizi siku ni wajuaji. Ni wajuaji. Alafu ujuaji wao sasa, maana miongoni mwa watu wenye wanachangia vurugu katika jamii, watu wenye wanachangia kuleta fujo katika jamii, matulabu ilmi na waustazi. Hili liko wazi. Alichukua kitabu chake kimoja pale amesoma, kutoa azana kwenye mikro alikuwaga wakati wa Mtume. Anaingia msikitini saa anazima mic. Tangu leo mikrofoni ni bid'a. Haikuwaga wakati wa Mtume. Wa kullu bid'atin dalala. Kila bid'a ni upotevu. Ashamaliza kusema hivyo, anazima mikrofoni, huyo huyo anatusalisha kwenye aka kanyumba, utafikiri kalikuwaga wakati wa Mtume. Huyo huyo anatusalisha kwenye msikiti huko na karota, fikira zilikuwaga wakati wa Mtume. Akili zishafanya matatizo. Baadhi ya waimamu, yani baadhi ya wanafunzi wa ilmu, tu tunawapa udhuru. Tu tunawapa udhuru. Ndio penye ndio ndani ndio mwisho wa penye akili yake imeishia. Mchukua kitabu kake kamoja anaenda nako hapo hapo. Na haya tumeshashuhudia sana kabisa. Wale watu wa maulidi ukiwaambia maulidi bid'a, na yeye anakurudishia, nyie mnakuwa mnasalia kwenye misikiti ya etage ilikuwa wakati wa Mtume. Ndio sio wanasemaga. Ilikuwa wakati wa Mtume. Kwani bid'a mmeona ni maulidi tu? Hiyo misikiti yenu sio bid'a. Tatizo. Nini? Kitabu chake kimoja. Kitabu chake kimoja.
Chunguza huyo mwenye anakuja anakuambia mikrofoni ni bid'a. Penye analala kwenye kitanda cha ufahari kinanunuliwa takriban 400,000 500,000. Tunakuuliza, mtume alalaga kwenye hicho kitanda chenye uko unalala wewe? Unafanya bid'a. Kumbe Waislamu, sio kila lenye umisoma unakimbilia kulisema. Sio kila lenye umisoma unakimbilia kulisema. Tafakari. Ndio maana zamani katika miaka iliyotangulia hapakuaga shekhe kijana. Ili nadhani wazee wangu wanafahamu. Hapakuaga shekhe kijana. Mpaka ufikie kuwa shekhe au ufikie kuwa imamu wa msikiti, mtu mzima umri umeshakwenda. Kwa nini? Kwa sababu hikma zipo. Lakini mimi leo damu inachemka shekhe. Nimekaa msikitini, labda namuona anakuja mmoja katika wazee wetu wa msikiti ametoa zake ndevu. Kutoa ndevu ni haramu. Mzee amekaa kwenye safa ya kwanza na mimi nakuja, mzee umeparua ndevu, rudi kule nyuma. Mzee anachukia kwenda kumdhalilisha. Tatizo. Kuna imamu mmoja kanyosha, aliingiaga msikitini, ashapangisha safa. Kuna mzee mmoja alikuwa hapa nyuma yake, akamwambia, mzee toka hapa, nenda kule mwisho. Yule mzee akufanya vurugu, alitoka akaenda kule mwisho, wakasali wakamaliza. Baada ya sala ashafika nje, akamwambia imamu, imamu, umeniambia nitoke pale nilipokuwa, nimekuheshimu kwa kuwa uko imamu, nimetoka, lakini kama uko mwanamume siku nyingine unitoe. Umesikia kauli? Imamu akanambia, namjua kama ni mkorofi, nani sasa tasubutu kumtoa siku nyingine? Sirudi, namwacha hivyo hivyo. Kumbe hikma inahitajika kwa maduati. Unaposoma masala unataka kwenda kuyafikisha mbele za watu, tafakari kwanza. Haya masala nikiyafikisha, umma utayapokea aje? Haya masala yanaweza kuwa sababu msikitini watu kugawanyika makundi mawili. Kama yatakuwa ni sababu ya msikitini kugawanyika makundi mawili, yaache. Yaache. Tafuta wengine uslubu utakavyoyapitia. Toa madarasa ndio nafundisha taratibu, lakini sio uje tu kadha wa kadha. Tatizo. Burundi palikujaga masala ya kibla, watu wamegawanyikaka, walipiganaka, wenye kuto kusemeshana mpaka leo pako wasemeshanake. Saa ya jeneza, maiti wa moja wanaisalia maiti wa minyooka, wengine wanasalia maiti wa mipinda. Hawa ni Waislamu. Hawa ni Waislamu. Ila aina nadhhab? Tunaenda wapi? Tumeamrishwa wa'tasimu bihablillahi jamia. Nyote shikamaneni kwenye kitu kimoja. Hili ndio jukumu lenu. Hili ndio jukumu lenu. Na ndio maana mmoja katika wanazuoni anaitwa Imamu, kama sikusahau, Abul Muzaffar As-Sam'ani, kwenye kitabu chake Al-Intisar li Ahli al-Hadith akasema, ukiona masala yanakuja yanapelekea watu kugawanyika, hayo masala sio katika dini, kwa sababu dini inatufundisha kuwa kitu kimoja. Sasa pakija kitu ambacho kitasababisha watu kugawanyika, sio katika dini, hicho kitu weka pembeni. Weka pembeni. Kwa hiyo Waislamu tuwe makini sana, tutazame wapi tunakwenda. Walinganie watu waje kwenye kitabu na sunna. Watu waje kwenye kitabu na sunna. Allah amemwambia mtume wake, ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Lingania watu kwenye njia ya Mola wako kwa hikma. Wal mau'idha alhasana, na mau'idha iliyokuwa mema, yaliyokuwa mazuri. Lakini sasa mtu anatizama masala, ewe anaacha nikalete mpya, lazima nipate jina mjini. Unakuwa superstar kweli. Waarabu wanasemaga khalif tu'raf. Wewe leta tu masala ya kupinga utajulikana. Ule sheikh, ule ndio sheikh wa haki, anasambuaga.
Asubiri na hatasambuliwa siku ya kiyama. Kwa hiyo akasema Sheikh, wasara al-amru bil-ijtima'i la yaquluhu illa zindiqun au majnun. Masala ya watu kuwa kitu kimoja, hakuna mwenye kulizungumza isipokuwa ni watu ambao wanaonekana kwamba vile ni wazimu au ni watu ambao hawaifuati haki. Au ni watu ambao hawaifuati haki. Hiyo ndio asili yetu ya pili. Inabidi tusimamie hapa. Allah akituwafikisha katika darasa litakalokuja, tutaanzia kwenye hii nukta tuisharehesha, alafu kwenye asli ya tatu kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah atupatie ilmu yenye manufaa na atupe mwisho mwema. Kama pana masala, karibuni.